Ataka kujua tofauti ya hasad na ain. Ain ina tofauti na hasad kwa sababu aini haiwezi kuja ila kupitia ain. Ain haiwezi kuja ila kupitia ain. Yani lazima ain, lazima ipitie ain. Ain, mtu utasikia amepata ain ule, ni maana kuna ain Mwenyezi Mungu amejalia kuna mato. Nena hiyo katika ile aya, wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka biabsarihim, mtu kukodelea ito mpaka atamani apasule mbali kwa yale mato namna anavyokuangalia. Kuna sisi kuna kitu huita degi. Degi ni kitu cha kawaida tu, mtu ulikuwa ukila eza mnyama akakuangalia au mtu akakuangalia miskini ametamani kile ulacho, ukienda nyumbani si tumbo hilo, ukapewa kila aina dawa mpaka ukatoe degi. Sasa kuna watu Mwenyezi Mungu amewajalia hutumia zote mbili, ain na hasadi. Kuna wengine la walivyokuwa na power, Mungu amewapa uwezo wa power, lile jito tosha tu, akishakuona basi akishakuligeuza, sikiliza mshindo. Akishakugeuza tu lile ito lake kwako wewe, sikiliza mshindo. Sasa kuna wengine mshindo hautoki mpaka anene, angalia gari kimbiavo, sikia tairi zote zimepasuka. Naam, naam. Lakini kuna wengine ni jito tu. Sasa hawa wenye ain si lazima atumie mdomo, lakini asokuwa na ain huweza kutumia mdomo peke yake bila ain. Manake kuna watu wengine wakasifiwa kwamba fulani umesikia bwana pata cheo bwana, cheo utapata wao tu hawa na nafia hao. Siku ya pili usikie corona imemshika, inna lillahi inna ilaihi rajiun. Naam, wako hawa. Mtume swalla sallam anenaje? Innal aina haqqun, ito ni kweli lapata. Mtume swalla sallam katika hadithi nyingine anasema ito humtia ngamia kwenye sufuria na ikamtia binadamu kaburini. Yani ngamia ikabidi atindwe. Tunaona angalia ngamia, ukaliona ngamia hilo hushuka taratibu taratibu. Humtia ngamia kwenye chungu na ikamtia mwanadamu kaburini kabisa. Na ndio kaona tukaekewa sura zile muawidhataini. Muawidha ni sura za kukulinda. Na katika kitu ambacho kwamba baadhi ya watu wamekizungumzia makosa ni kuzungumza kwamba haifai ruqya, kutumia hadithi kwamba kuna watu wataingia peponi bila hisabu. Dalili yao walinena qaumun la yastarquna, hawajizungui, hawafanyi ruqya. Makusudiwa si kuwa hawafanyi ruqya, yani hawafanyi ruqya ya kisharia, wa ila Mtume kila siku alikiwazungua Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Hussein, tena akisema bismillahi urqikum Allahu yashfikum min kulli ainin lamma wa min sharri hasidin idha hasad. Kila siku akiwafanyia ruqya. Sasa Mtume hataingia peponi? Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi aliwaambia masahaba safari moja, arini ruqakum, nionesheni zunguo lenu, nionesheni. Yani kila mmoja amletee, manake wazunguaji walikuwa wengi kama wakati wa sasa. Sipita huku sikia zunguo, wenda huku zunguo. Wengine ni hao huya kutoka safari wakaja kutafuta wenye kuzunguliwa huku, kusikia watu wapenda kuzunguliwa. Jamani, arini ruqakum, nionesheni. Wakamuonesha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia la ba'sa bihi ma lam takun fihi shirki, hakuna ubaya maadamu hakuna, kwa sababu waliogopea, kwa sababu zunguo liko kabla ya Uislamu, kabla ya Uislamu. Lakini sasa Uislamu umekuja ukakataza zunguo lile ambalo ndani litakuwa na shirki. Kwa hiyo zunguo lolote mtu kwenda kufanyiwa zunguo ambalo halina shirki haimaanishi kuwa hatoingia peponi bila Hisabu. La, ilokatazwa ni lile zungu, qaumun la yastarquna, hawafanyi zunguo, maanake zunguo la shirki. Hadithi iliyoko kwenye Bukhari, wale waliokwenda kuzungua wakapewa kwa Suratul Fatiha, wakapewa mbuzi, na Mtume akamwambiaje? Na mimi nikatieni, nipeni fungu langu. Sasa Mtume ataka fungu la mbuzi la watu kuzungua, na wewe utuambia sisi wazungu wao hawaingii peponi bila hesabu. Jamaa, hizi hadithi lazima tuzifanyie aljamu. Huku yatuambia la yastarquna, huku atuambia yeye mwenyewe afanyia ruqya. Ni vipi? Manake ruqya hii ni ruqya ambayo kwamba sio ya kisharia. Ama ikiwa ruqya ya kisharia haina neno, haina tatizo, ila nyinyi wenye kwenda kuzunguliwa msiwadhulumu. Mtu mtoa shekhe hapa mpaka Kisauni kisha kumpa 50. Ha. Nini mwambia shekhe, Mungu akubarikie, zunguo la 50? Ha. Utakwenda Aga Khan wewe ulipe 50? Ha. Kama mimi sikubali, mimi sizungui, lakini kama mimi nakutoaga na mapema bosi, zunguo 3000 wataka haya. Ule alisoma Suratul Fatiha akapewa mbuzi hawapungui 21 kwa Suratul Fatiha. Wewe unataka mimi kusomea Suratul Anami makara 20 kwa shilingi 50? Una wazimu eh? Mimi sizungui, lakini wallahi kuna watu hudhulumiwa miskini. Kisha wewe ukanena zunguo lake halina kabuli, litakuwa yeye na kabuli akitoka pale hukulani wewe. Lakini wewe hela akitoka mjenge, mpe donge la kisawasawa, atainuka na usiku akuombee. Lakini wewe amekuya paka Kisauni, sio mpaka Nyali amekuzungua, kisha umwambia ustadhi, na ukiinuka usiku usinisahau. Kwa hii 50 sikusahau, mimi nimekusahau kuanzia hapa. Tena futa namba yangu. Wallahi jamani, mfanyavyo si sawa. Wallahi si sawa. Nenda ukazunguliwe, mpe mwendani wako donge la kisawasawa. Na yafaa mtu kumwambia, angalia wale walikataa, alimwambia hatutowazungua mpaka taj'al lana juala, utupe sisi utoto, yani utujalie kitu. Akamwambia qatia. Qatia yani ni mbuzi kuanzia 21 kwenda kwa Suratul Fatiha. Fatiha peke yake, hawakusoma nyingine. Wewe utakubali shekhe haya kwa Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wala dhalin, amin amin ya rabbil alamin. Haya, ha shekhe, Fatiha tu mwendani wako amezunguliwa na Fatiha tu. Basi huyu Fatiha nafikiri utapewa shilingi 5. Kwa hiyo hasadi ni kitu kibaya, na mmoja katika kusaidia, ukiona mtu huyu wewe ogopea ni hasadi, unaweza kunena, unaweza kupiga bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa, au ukasoma qul a'udhu bil falaq, umefahamu? Na dawa kubwa ni kuwa usitoke bila kusoma dua ya kutoka nyumbani. Usitoke ila hakikisha umesoma bismillah, amantu billah, tawakkaltu ala Allah, itasamtu billah, wala haula wala quwwata. Khalas, waate nenda katole mahasidi mkutano, hakuna neno. Ukisha kusoma hii dua, waalike mahasidi ndoni. Haya, watolee dua, watolee dua. Nakumbuka mimi nilikuwa kwenye kijiji nikisomesha, kulikuwa na mzee niliwahi kuoneshwa, nikamwambia muone mzee hatari. Sasa mimi kama kupanda mimbari na kijana hapo, sema ya Rabbi stara, yula mimbari huyo akanena, kijana hodari kutoa khutba, baba baba. Kawa mimi hutetema hapo mwanzo kusomesha kwenye, nafikiri ilikuwa kwenye 89 89 98 98 au 99 hapo nasomesha. Huyo mzee siku moja, kiswa nimekishuhudia mimi kwa mato, sikuelezewa. Amepita mahala kuna mti muarobaini unu, huu muarobaini. Mti ni muarobaini huyo. Unajua ule muarobaini huzaa, una vidude huzaa. Akasema, ha, Ningekuwa shambani kwangu na miembe kama hii ni mitano tu, mimi sifanyi kazi. Ule mwarobaini ulianyika katikati kwa kuona, si kwa kusikia. Katikati ule mwarobaini ulianika. Subhanallah. Mimi siku ya siku juma lialo nalimwambia tuhutubu juma moja ba tueme. Maana sasa kitu mmefanya nini? Nimekishuhudia kwa mato yangu. Subhanallah. Subhanallah. Yeah. Sasa cha ajabu, mara nyingi mambo haya vijijini hukithiri, sijui kwa nini. Lakini si madhambi, yani si mtu kwamba hufanya madhambi mpaka akawa na sababu hini. Mungu humpa mtihani tu, na tabu hawawezi kustahamili. Wakiona kitu ngalatai wakavo sio tao toa mai kabisa kabisa, yani yeye hawezi kunena mashaallah. Na ndio Mtume swalla sallam akatuambiaje, ayajazu ahadukum. Hiyo katika Sahih Muslim, kuna bwana mmoja sahaba alikuwa mweupe mwili wao. Kuna watu wengine ukiona weupe, akawa huoga kwenye kisima, ameifunga hami. Sikiliza kwa makini, ameifunga hami, huoga. Akapita jamaa akasema, ngala mwili fikiri bafuta ng'ara. Ule bwana pale pale akaanza kutokwa na nini? Upele pale pale. Si story hii nakuelezea, ni hadithi ya bwana Mtume swalla sallam. Ule bwana akaja kwa Mtume swalla sallam, ya Rasulullah, fulani amuyue, fulani amepita hapa, mimi nilikuwa huoga, angalia mwili. Mtume swalla sallam akaanza akanena, ayajazu ahadukum, ashindwa mmoja wenu akikiona kitu akisema aseme masha Allah la quwata illa billah. Mwite. Akaitole, akamwambia hanaenda katawadhe. Akaamrishwa atawadhe kwenye kop, kwenye beseni. Kisha Mtume akamwambia ule, tukua haya maji kaoge. Ule akataka kaogea akarudi kama ali. Sasa dawa kubwa ukiwa huu ni asadi, sasa tumwambie bosi lando uoge, atakubali? Ndio zamani wazee wetu walikuwa hawakubali uingie ila wakupe mai, soda. Ni njama zile, usione wakupa kwa kukupenda. Maanake saa nyingine aweza kuingia mtu akitoka ukaona glasi uivundikia zo wenyewe. Kuna watu wakiingia majumbani wakitoka baba huwa taathari mbaya. Dawa tukua ile sehemu aloshika, osha, ogea, hasadi itakwenda. Hakushika kitu, kuna mtu kila umpacho. Asante. Pale alipoketi pangusa. Pale alipoketi hakuketi, pale aliposimama. Sasa akiwa amekuya yuko yu hakudaratini hapo ndo. Hii imethubutu katika hadithi, yani athari ya yule wewe unayehisi kwamba amekufanya nini? Amekuhusudu. Sasa uko msikitini kama yao utayua nyani kwenda kuzengea ile siweji, sasa mai yote ukaogea. Naam, ukihisi ni fulani, fanya bidii upate athari yake, utie kwenye maji uogee. Ni dawa kubwa sana sana. Unaweza kupata mke wako ndo ukusudu, basi wewe mtilie system, mwambie bana, leo nataka tunishane maji mimi na wewe, kisha ile glasi tukua ukaitia kwenye ndoo uoge. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Jalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na mahasidi, na sisi wenyewe tusiwe mahasidi.